Nataka tu kuambia watu ya Nakuru, particularly Nakuru Town East constituency. Saa hii mahali watu wanaelekea ni mahali ya vijana. Si wanasema tuko kadi? Vijana si wanasema tuko kadi? Na nyinyi wazee najua nyinyi mko na kura zenu. Na zetu sio za matusi, sio za nini. Unanyamaza, uuza sera, alafu wewe utaamua ni nani utafanya. Si namna hiyo? Na ndio tunasema hii siasa ya matusi lazima ikome. Hii siasa ya kwenda kuchafua watu majina ni lazima ikome. Si namna hiyo? Wamemtukana rais zaidi ya miezi 18. Kila siku akiamka matusi. Kila wakati wakiamka matusi. Lakini na yeye si yeye ndio rais wetu? Si yeye ndio rais wetu? Kwa hivyo nataka kuambia sisi tunawakaribisha. Juzi walitembea hapa, wakakuja mpaka hapa free area, kwa wale wanakaa free area, wakatoka wakaingia town, wakatoka hapo wakaenda Bahati. Lakini hakuna mtu ambaye alipanga kwenda kuwa, si tuliwaacha wakasema hakuna sera walituletea isipokuwa kusema Ruto must go. Kama ataenda tuambie nani atachukua na atafanyia wazee nini, atafanyia Kenya nini ambaye itakuwa ni bora kuliko ile rais wetu. Na GK atawaambia ameanza mambo. Mimi ni chairman wa kamati ya stima, akatuambia tuangalie kitu inaitwa Kenya Pipeline, na nyinyi mumesema tusikope pesa, mkatuambia tusiende tena kwenda kukopa pesa hapa na kutoka ng'ambo, mkarudi mkatuambia, ama mukusema, si mulisema mtaki kodi iongezewe? Wangapi walisema kodi isiongezwe? Wangapi walisema kodi isiongezwe? Na rais akawasikia, akasema kamwe sasa hataongeza kodi tena. So akaanza kutafuta njia mbadala ya vile Kenya itapata, kwa sababu Kenya ndio iweze kuendelea iko na mambo mawili, either itozane kodi ama iende ikakope, na hiyo yote mumekataa. Na wakasema basi wacha nitafute njia. Kenya Pipeline peke yake imeletea Kenya bilioni 110, pesa ambaye Kenya ingeenda kukopa. Na hii ni pesa ambaye, ama niwaulize akina mama na wazee mko hapa, ukiwa na pesa ama ukiwa na kitu ni mzuri kwenda kukopa ama unauza kitu kidogo ile uko naye ndio iweze kukusaidia? Si unauza ile kitu uko naye? Kwa sababu niwaambie, na wengi nyinyi wazee mnajua hapa, lakini nataka kusema wazee wale wako hapa kama huyu Wangoi na wengine, ako na kaplot kule Mzee Wanyama, utachukua milioni 2 ama 3 kununua plot ya 50 by 100. Unanunua ploti na unalipa milioni 3. Alafu unaenda kwa bank unakopa shilingi 500,000 peke yake ya kujenga kanyumba ya kufanya nini? Alafu ukishajenga unakopa, unapewa pesa, unajenga nyumba kweli, unamaliza, unaanza kukaa. Alafu kulipa inakuwa ni shida. Bank wanafanya namna gani? Wanakuja kufanya nini? Wanauza shamba yako pamoja na nyumba. Kweli ama si kweli? Na Ruto amesema haendi hiyo barabara. Na Kenya haiuzi chochote, haikai kama nchi zingine. Wale wamepeana port zao, wamepeana. Yeye amesema nyinyi wa Kenya mtoe pesa muingie kwa serikali ndio muweze. Na niwaambie Safaricom. Safaricom ndio posta ya zamani. Unajua ile mashini ilikuwa inameza mashilingi na uongei. Ile posta Safaricom ilipouzwa ikawa posta, ilipouzwa ikawa Safaricom. Na watu waliofia wakasema hapana, posta watu watafutwa kazi, lakini Safaricom imeandika watu mara 10 zaidi ya ile posta ilikuwa ikifanya. Hivyo ndio itafanyika. Kama juzi tulipoanza kwenda, wanapinga kila kitu, ama wanataka tena kodi ikiongezwa tena wanaenda upande ule. Wangapi wamesema hatutaki siasa za ukabila? Hebu nionyesheni kwa mkono, wangapi wanasema hatutaki siasa za ukabila? Wangapi wanasema hatutaki siasa ya chuki?
Wangapi wanasema hatutaki siasa bila kazi? Kwa sababu rais anasema kazi, nani, kazi bila kelele. Rais wetu anasema kazi bila nini? Wale wanasema kelele bila nini? Na hiyo ndio wanakuja. Kama unataka kumtoa Ruto, tuambie unaleta nani, atafanya nini? Kama unataka kumtoa madamu wetu governor, na governor amefanya mambo mengi makubwa. Yeye ndo alinipatia idhini niweze kujenga hapa, hii shule iko hapa. Na nashukuru kijana mmoja ambaye yuko kati yetu, Bwana Msindi Laban. Laban Msindi. Laban Msindi amepotea wapi? Wapi? Anataka sende, tunataka akuja asalimie watu. Laban Msindi ametoka, atarudi. Laban Msindi ni kijana wa hapa kwetu hapa Kiratina. And ile kazi ambaye anafanya ni ya faida kubwa, kwa sababu kuna vitu. Kitu ya kwanza alipigana Menengai, kuna kiwanja ilikuwa ikiibiwa pale na Wahindi pale karibu na ile hospitali ya Wahindi iko pale. Wakaenda kotini, kiwanja ikafanya nini? Mimi nilienda nikabomoa ukuta, lakini kwa bahati mbaya labda nakakutwa. Unajua na yeye alikosa ujanja. Mimi nabomoa ukuta na kuondoka. Labda anakarekareka, akakutwa, akawekwa ndani. Lakini tulifanya kesi, kiwanja imerudi. Na ameleta miswada mingi sana inasaidia Kenya. Kwa hivyo Laban Msindi, rafiki yangu wa hapa kwetu Kiratina, na ni kijana ambaye ako na maono nzuri. Na niwaambie akina mama ambaye mko hapa, tunawaomba watu ya miaka yangu, watu ya miaka ya nani? Mimi niko na miaka ngapi? So nataka kuwaambia katika serikali hii yetu, nawaambia hakuna mtu anatakana kwenda, mtu amefika miaka 63 kama mimi kwenda bungeni huko. Hawa vijana wawili, huyu wa Kavura na huyu Fadhili, wamesema kutoka mwaka ujao. Kutoka mwaka gani? Si kuna kwingine wanalipa ati 1000 na mzazi alipi pesa tena mwaka mzima. Hawa wameniambia mwaka ujao wanaanza experiment na pesa ya mwaka ujao ya CDF. Wakuje waniambie vile unaweza lipa 1000 na mtoto asifukuzwe shule mwaka mzima. Muko tayari? Muko tayari? Wangapi wanasema wako tayari kulipa 1000 peke yake? Hiyo ni maoni ya hawa vijana wawili, wanasema next year wewe tunataka kukufunza hata kama wewe ndio MP. Na mimi nitakaa kando kidogo. Si namna hiyo? Si hii pesa ni ya umma? Hii pesa hapana ya Gikaria, si ni pesa ya umma? Nitakaa kando. Wameniambia mimi Gikaria, tunakuambia mwaka ujao mzazi atalipa 1000. Ati ngapi? Na watoto waende shule mwaka mzima. Tunaelewana? Mtakubali vijana tuwaangalie mwaka wakati itakapofika? Hawa vijana wetu.